Na Cornelius anasisitiza swala la ushuhuda. Ushuhuda gani? Si hadithi zetu za kutunga na kupamba. Ni wakati ambapo tunakaa na kutafakari na kusema Mwenyezi Mungu mrehemu, kwa sababu ni kweli sisi ni mashahidi, hiki alitenda. Katika utakatifu? Hapana. Katika mapambano yake ya kibinadamu, na mara nyingine hata ikahusisha maanguko. Humo tunawaona marehemu wetu, wazazi wetu. Kwa baba yangu alikuwa mtu mwema. Pengine uko tayari kuulizwa katika lipi ukalisimamia. Alikuwa mwema katika hili, najua alikuwa mwema, kwa sababu hapo hakutafuna maneno. Atatofautiana na baba wa jirani, ndio, na baba aliye pengine mbali, ndio, lakini hawa wanabaki ni baba na wanatuno ambayo sisi kama wafaidika tunaweza tukasimama. Na tumeyatoa hayo, ndugu zangu, si kwa marehemu peke yake, baadhi na kawaida kibinadamu tumeyatetea hayo hata wakati wakiwa hai. Mara nyingine hatuwaambii sana, ogopa tutawakwiza, lakini ndani ya nafsi zetu tukisimamia ukweli na haki, marehemu wetu wanazo thawabu walizoondoka nazo, kama walivyojaliwa thawabu ambayo ni mali ya Mungu, kwa sababu ukiangalia Bwana wetu Yesu Kristo anaonyesha hata malipo yake. Wale waliowapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Malipo yake anayoonyesha. Ni lini wataitwa hivyo? Inawezekana ikatokea bahati katika maisha yao, lakini hii ndio thawabu ambayo tunaombea kama kitambulisho chao katika uzima wa milele. Na kitambulisho hicho kinakuja hivi: tuko tayari hata kuyachukua hayo na kuyafanya kama dira ya maisha yetu. Kama mtu marehemu alikuwa ni kiongozi, dira tunasema ni hii. Na mara nyingine tukakuta imefunika hata nchi nzima, inafunika hata ulimwengu. Katika kanisa sisi tuna watu wenye tunu hiyo ya utakatifu na tunawatangaza. Mfano Yohani Paulo wa Pili, ambaye naamini wengi wetu ameishi kipindi chetu, amefika Tanzania, tumemuona leo ni mtakatifu katika kanisa. Katika dira hizo ambazo ni tunu hizi hizi amezipigania katika ubinadamu wake. Ndio Paulo anamwambia Kornelio, katika hilo Mungu hana upendeleo. Anasema nimeamini. Kornelio ametenda mema mengi, lakini alitaka kunyanyaswa na kutengwa hata kupata huduma ya dini kwa sababu alikuwa si Myahudi. Mwenyezi Mungu kwa nguvu anamfikia Petro, anamwambia nenda, nenda kwa yule. Anakataa mpaka anamwambia hata Mwenyezi Mungu sili vilivyo najisi. Anamuona binadamu mwenzake ni najisi, lakini Mungu anamuonyesha humo kuna tunu. Anakwenda anashuhudia yale yaliyotendeka kwa Wayahudi ndiyo yaliyo kwa huyu mtu wa mataifa. Ndipo anasema hakika sasa naamini kwamba Mungu hana upendeleo. Na anarudi sasa kusema yako ambayo ni ya msingi kwa Wayahudi wala kwa Wayunani ni imani. Na imani inajidhihirisha katika hayo. Yakobo anatuambia ni lazima ingie katika matendo, la sivyo imani imekufa.
Tuko hapa ndugu zangu, pamoja na marehemu wetu wengi ambao tunao. Kwa namna ya pekee leo mbele yetu yuko mpendwa wetu John Joseph Pombe Magufuli. Tunamwombea huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ndiyo lililo mbele yetu. Lakini huruma hiyo ni nafasi vile vile ya kukiri na kuwa mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ametutendea haya. Na katika hilo tuingie katika sala zetu. Hii si swala sasa la kwamba tuanze sasa kuandika mabango alitenda na kile. Ndani ya nafsi zetu unamwambia Mungu nini? Haifuti ukweli kwamba katika ubinadamu wake ameishi vile vile akipambana na ubinadamu ambao ni dhaifu tangu anguko la wazazi wetu wa kwanza. Lakini sisi tunapomwombea huruma tunawakilisha leo kwa Mwenyezi Mungu yale ambayo sisi tunakiri ametenda. Moja, amekuwa kiongozi wetu, ametuongoza na ameliongoza taifa hili mpaka umauti wake. Ametuongoza. Katika uongozi huo ndani hamna heri hata moja tuliona. Hizi heri za Kristo, hizi heri za Kristo hakuonyesha. Tuwakilishe hiyo kwa Mungu. Na yale ambayo katika udhaifu wetu tunajipima na kusema pengine alikuwa ni kama sisi, tunamwombea toba. Je, ni lazima awe toharani? Si lazima. Wengine tunadhani tutasali mpaka atakapotoka toharani. Tutasali hata akiwa mbinguni. Na tunafundishwa kama amekwisha euliwa, kama yuko mbele ya Mungu na anafurahia matunda ya mahangaiko aliyoyapata katika utumishi wake, imani yake na ubinadamu wake, hazipotei sala zetu. Kwa hiyo kusanyiko hili si kwamba ni la bure. Anasema sala hizo zinaturudia sisi wenye matatizo makubwa na mahangaiko makubwa na mahitaji. Tunahitaji baraka, tunahitaji nguvu, tunahitaji mwelekezo wa Mungu katika kuishi maisha yetu. Kwa hiyo nafasi ya sala hizi zote kurudi ipo. Na kama si kwako, endelea kusali kwa aliye mdhambi mkubwa kama mimi. Tafaidika na sala hizo. Hii ndiyo sababu ya kuombea marehemu wetu. Na ndio maana tunaombea hata watu waliokwisha maliza miaka hata 100, wakileta ibada tunasali. Na wengine tunajiuliza, hivi Mungu ni mkatili hivyo, miaka 100 bado hajatakasika? Inawezekana baadhi ya marehemu baada ya miaka 100 hawakutakasika, lakini inawezekana waliotakaswa kwa muda mfupi kabisa na wakamuona Mungu. Kwa hiyo sura zote hizo mbili tunazo tunapoombea marehemu wetu wote, akiwemo mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli. Anaingia sasa katika kundi hilo, kanisa lililo matesoni au linalofurahi mbele ya Mungu. Ndugu zangu, tukiwaweka ndugu zetu kama tunayemwombea John Pombe Joseph Magufuli, ni dira vile vile katika adhimisho kujiangalia sisi wenyewe pia. Tunakwenda wapi? Si tu kwamba sasa tukae tuvuruge tuseme after all tutaombewa. Ni wajibu wetu vile vile kuanza. Na ndio maana kuna mafundisho yanasema swali kabla hujaswaliwa.
Ni wajibu uko mbele yetu. Na katika hilo sasa vile vile ndugu zetu waliotutangulia baadhi wamekuwa ni heri, wanatuachia mfano. Tusiogope kubeba mema hayo, si tu kwa ajili ya kuombea utimilifu wao mbele ya Mungu, lakini vile vile kama njia ya sisi pia kuweza kupita humo. Ni kama wanakuwa wametengenezea njia ya mkato. Na haya yanaonekana kwa viongozi wetu, yanaonekana kwa viongozi wetu katika ngazi zote, kuanzia viongozi wa familia, wazazi wetu, ni lazima wabaki dira na wanapata wajibu huo. Ni baraka kwa watoto kuishi maisha mema ya jamii na daima wakimtaja mzazi wao kuwa ni sababu ya maisha yao. Baba yetu, mama yetu hakupenda hili. Na kutoka katika jamii hiyo ndogo ya familia tunakwenda katika jamii zetu ndogo ndogo, mitaa, ujirani, hatimaye mataifa na ulimwengu. Tumwombe Mungu atujalie kuzitambua tunu hizo. Zingine ni ngumu kwetu. Marehemu waliotangulia pengine wameziishi tukadhani ni nyepesi hivyo. Tunagundua ugumu wake tunapotaka tuzitumie na sisi kufikia pale ambapo kwa imani yetu tunaamini hapo Mungu atawapatiki yao. Tunagundua ni ngumu, na tukigundua ni ngumu ndio tukazie zaidi hapo. Ni talanta kwao, kwetu ni tunda la kazi. Tumuombe Mwenyezi Mungu asiye na ubaguzi, asiye na ubaguzi katika kurehemu, amjalie mpendwa wetu pumziko la amani.